Namsikiliza sana sana.
Okay.
Yaani naweza kukaa mimi siku nzima nikasikiliza nyimbo ya Jay Melody.
Uogopi kupigwa?
Anaandika pia.
Napenda melody zake. Na nani?
Diamond.
Na nyimbo zake.
Na nyimbo.
ZUCHU, ngoja twende. ZUCHU, siku hizi, zamani ulikuwa sijawahi kukuona hata siku moja ukiwa unaimba ama unajirekodi kwa nyimbo ambazo anatoa Diamond Platnumz.
Ha jamani, sio kweli.
Sasa hivi imekuwa kama kweli kabisa, au sio kweli Juma jamani?
Sio kweli jamani.
Ndiyo kweli.
Siku hizi unaimba kwa bashasha, kwa mashamsham, mahaba ndindindi.
Ah, sio kweli.
Hii imekuwaje kwa sababu umepata mwanamke huo?
Amna, mi Diamond nampenda toka niko shule. Nyimbo zake ndo nyimbo zangu. Yaani unaelewa, mimi nimeimba sana cover za Nitampata Wapi, sijui hivyo. Kwa hiyo yani nyimbo zake mimi nazipenda toka enzi hizo. Kusema labda eti sasa hivi ndo mnaona ni labda kwa sababu sasa hivi ndo mmefocus kuangalia anaimba nyimbo ya nani, labda ndo maana mnaona, lakini nilikuwa naimba toka muda mrefu.
Okay. Haya, hii exclusive kubwa sana, na wewe ndio ambayo wewe utaiweka wazi kwa Watanzania ambao kila siku huko midomoni mwao, yani hawakuishi kusema kwamba kuna mtangazaji yuko hapa anaitwa AALIYA, wewe unaitwa ZUCHU, kwamba mna migongano nyinyi wawili.
Nafasi chache tu. Wazi.
Hii kitu wewe unaongea na AALIYA?
Mara ya mwisho nilimtumia message ilikuwa New Year's na nikamtakia heri ya mwaka mpya. Tumekutana TCRA juzi, tulikuwa tuna matatizo wote, kama HR alikuwepo, pengine labda kuclarify, pengine labda anaweza kaonekana mimi ni mwongo. AALIYA alikuwepo na tulikuwa tunashirikiana kabisa, tulipata tatizo wote. Sina shida yoyote na AALIYA, kusema za ukweli.
Okay.
Sasa
Haki lillahi.
Na kwa nini watu wanazungumza kwamba nyinyi mna matatizo hamuongei, na kwa sababu zao wanazozijua wenyewe?
haya maneno ambayo Yes.
Hakuto kuzungumza kwa sababu watu hawajai kutuona pia tukizungumza. Lakini nadhani story ikishavuma kutaka kuiprove sana ni uongo pia, ni kama vile unataka kuwapa watu majibu. Mimi sina tatizo na AALIYA, na so far kwa ninavyojua yeye pia hana tatizo na mimi. Umenielewa?
Ule ukaribu umepotea.
Kinachogombwa ukaribu wewe na AALIYA.
Kwa
Sisi wote tunajua nyinyi mlikuwa marafiki na mlikuwa mnakaa mnaweza mkalala hata pamoja, mkawa
marafiki sana.
Yeah, kabisa.
pamoja, lakini sasa hivi na kwenye video ikitokea lazima AALIYA support, mjirekodi wote pamoja, lakini sasa hivi una mashosti wengine wapi?
Lazima. Wapo.
Hapana, sina mashosti wapya kwenye maisha yangu. Kwanza mimi nilicancel kuwa na maisha.
Tunamwona Bibi ya Mshangama.
Yule sio mpya. Shamira unajua ni mwanafamilia, amekuwepo WCB muda mrefu.
Muda mrefu.
Kwa hiyo pengine watu hawamjui sana kwenye macho yao kupitia kamera, lakini Shamira sio mpya. Niseme tu mbio za maisha sometimes zinawafanya watu musiwe karibu au muwe karibu. Haimaanishi kwamba eti tukikutana ndo tunasonyana au tunatupiana maneno, haijai kutokea kitu kama hicho.
Wewe unafikiri kwa nini Watanzania wengi wanasema wewe na AALIYA mna ugomvi?
Sijui, majibu watakuwa wanao wao, lakini mimi kama mimi, yani sina tatizo kabisa na AALIYA.
Sababu ni nini?
Na katika vitu ambavyo mimi kama binti wa Kiislamu na nilipotokea, hata nikiwa nimemkosea mtu, mimi nina uwezo wa kuweka jeuri, sijui ego pembeni na kusema nisamehe. Si lazima mtu awe tena rafiki yako, lakini kwa upande wangu mimi nakuwa nimetimiza wajibu kumwambia labda nisamehe. Kwa mimi na AALIYA tumekutana juzi TCRA, tumeongea, tulikuwa tuna ile kesi ya kuhusu ile interview.
Interview.
Hakukuwa na shida yoyote, tumekuwepo pale, tumeondoka, tumekutana kwenye msiba, tumekutana. Kwa hiyo hakukuwa na shida yoyote. Maneno mengine unawaachia binadamu kwa sababu kuongea ndo kazi yao, lakini mimi sina tatizo kabisa na AALIYA.
Mpaka wengine wakaenda mbali zaidi kwamba ili jisonge la sasa hivi umemwimbia yeye.
Umemwimbia yeye.
Sasa kwa mtu yoyote ambaye yuko around mimi anajua kabisa hii nyimbo ina mwaka na kama miezi 8 ndani. Hii nyimbo nimeiandika, mwambieni nimeiandika kipindi nimeandika Nitawachoma.
Nitawachoma.
Kama mnakumbuka hata kwenye ile interview nilisema nilimtumia bosi nyimbo 3, mojawapo ilikuwa hii Mwambieni. Umenielewa? Lakini kipindi kile ilikuwa inahitajika nyimbo moja. Kwa hiyo zikachaguliwa nyimbo 2 kutoka hii Mwambieni ikabakia ndani. Kwa hiyo hii nyimbo ni ya muda mrefu sana, AALIYA mwenyewe anaijua.
Okay.
Kila mtu anaijua ambaye yuko around WCB, watu wote wanaijua. Hii nyimbo sio mpya kusema labda nimeandika juzi alafu nimetoa sasa hivi. Hapana, hii nyimbo ina mwaka, na kwa sababu mimi mwezi wa 4 naenda kutimiza miaka 2 kwenye tasnia.
Sasa hivi. Okay.
Kwa hiyo hii nyimbo imetoka tuseme kama baada ya kipindi tunataka kufanya I Am ZUCHU, ndo nimerekodi ile nyimbo. Kwa around kipindi kile. Kwa hiyo ina mwaka na ndani, si nyimbo mpya. Hata producer unaweza mkampigia simu na kumuuliza.
Mara ya mwisho kuwasiliana na AALIYA ilikuwa lini?
Kuwasiliana naye rasmi ilikuwa New Year's hivyo, kumuisha Happy New Year. Kwa hiyo niseme kama wiki
Mkaongea vizuri.
New Year hiyo ni mwezi wa
3 nyuma.
Mwezi wa
Kama wiki
12
12.
3 nyuma.
mwishoni. Na kati ilikuwa sio nani yenu,
No.
Sio taratibu zenu.
sio taratibu zenu. Mpaka nyimbo hii yakamwambieni Aaliyah anaijua, ina maana kuna vitu vingi ambavyo mlikuwa naye karibu. Useparated huu, umbali huu unatokana na nini Zuchu?
Umbali.
Yaani tuweke wazi kwamba yes.
Mimi nasema hivi, sio fair kumuongelea mtu kipindi mwenyewe hayupo kujitetea. Kwa sababu story siku zote ina pande mbili, usimpigie mwanzo.
Patikana yule, anapatikana yule. Okay.
Juma.
Umenielewa? Kwa hiyo nisingependa kusema eti tumegombana, lakini Aaliyah hajawahi kunikosea chochote. In fact
Lakini sasa hivi hamko pamoja kama mwanzo, yani ile ukaribu, anaweza akaja kwako, kwa sababu hata kama nyimbo yakamwambieni Aaliyah mara nyingi akionaga nyimbo yako lazima ana
ana support, yeah.
Wa kwanza yeye.
support wa kwanza yeye kuzicheza. Sasa hii imepita kimya. Umenielewa? Ndio maana watu wanajiuliza maswali. Ndio maana sisi tunajaribu kufanya hiki kitu ili
Na
Wa Tanzania
Watanzania waelewe kwamba sio kwamba sisi tuelewe,
hata
Tumetumwa na Tanzania,
Watanzania waelewe, kwa sababu
waelewe.
Jamhuri.
Aaliyah hii nyimbo ambayo background yake unaisikia Cheche, yani katika watu wa kwanza kumuona anacheza Cheche ni yeye.
Aaliyah
Ni na sio Dida, sio nikukumbushe tu, alikuwa anakuja kutusisitiza hapa pa Mashamsham, jamani kuna ngoma mpya ya nani?
Lakini mwisho wa siku
ya Zuchu.
ya Zuchu. Lakini yes.
Usisahau.
Na baadaye ikafikia kwamba hii kamwambieni imepita kimya. Umenielewa? Hapa kuna nini?
I don't know. Unajua kuna vitu ambavyo labda pengine tunaweza tukavisema kwenye redio na kuna vitu ambavyo vinabaki ndani kuhifadhi ubinadamu na stara za wote wawili pengine.
Kuwa vya kwenu.
Siwezi kusema tuko karibu kama mwanzo, lakini tu niseme kwa upande wangu mimi Aaliyah hajawahi kunikosea chochote.
Chochote.
Na katika watu ambao walinisaidia sana kabla na baada ya kutoka ni Aaliyah. Mimi Aaliyah nilikaa kwake almost karibia sema almost mwaka, kwa sababu nyumbani kwetu mimi ni VETA, unapajua kwa mamangu. Kuja studio Mbezi kila siku kurudi ilikuwa ni mbali sana. Umenielewa? Kwa nimekaa sana kwake. Kwa hiyo ku clarify tu hiyo, hana ubaya wowote Aaliyah mimi aliwahi kunifanyia. Umenielewa? Na kama kuna changamoto zingine zimetokea ni za kibinadamu na haujui Mwenyezi Mungu anatusukuma wapi.
Kabisa.
Umenielewa? Kwa hiyo hivyo tu ndo naweza kusema.
Kuna Okay. Kuna video ambayo ilitembea sana mitandaoni ukiwa na bosi wako Diamond, mkiwa mmetoka dina, nakumbuka ilikuwa sijui hotel gani, Posta ile mlionekanika.
Ilikuwa Hyatt ile. Bwana yeye ndo atuambie mlikuwa wapi pale?
Mlikuwa wapi?
Mimi sijui hiyo video. Sijaiona, nionyeshe.
Video bwana. Nitakuonyesha, tuendelee. Tuendelee na kuonyesha.
Walikuwa kwenye gari ile ya kijani ile au ilikuwa kwenye gari gani?
Ilikuwa Rolls Royce.
Ile ya blue.
Wameenda dina.
Na ya blue, walienda dina ye na Diamond Platnumz. Kwa nini hili swala la wewe na Diamond kuwa na mahusiano unakataa? Unajua kuna sasa hivi kuna wanawake wengi huko nje sasa hivi wanatamani ili hata ile nafasi hata kupewa mkono na Diamond. Why wewe unakataa?
Kweli?
Bosi wake labda.
Kwani bosi hataki kuoa?
Ngoja amsikilize kwanza hapo, ana chat naye.
Bosi anatakiwa kuoa.
Anamfundisha akujibu eh?
Hapana, hapana.
Chat naye kwanza, tutakusubiri.
Bosi sio kama hataki kuoa, lakini kuoa ni choice yake yeye. Sasa mimi siwezi kumpangia, na kama kuna mwanamke anatamani kuolewa naye basi aendelee kuomba Mwenyezi Mungu.
Usiseme hivyo Zuchu we, utakuja kulia na mito. Umeona mambo haya?
Yaani anakuja kwamba hawawezi. Juma wewe, sisi watu wazima.
Sisi watu wazima tushaelewa.
Tunavunja nazi kwa ugoko.
Hebu
Ushaelewa Juma. Kwamba hawezi.
aweze eh. Mzungumzie Diamond japo kwa ufupi tu vile unamfahamu wewe.
Kwanza ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu.
Tunalijua hilo.
Ameinvest kwangu, ameona kitu ambacho pengine wengine wasingeweza kukiona kwa ukubwa aloona yeye. Kwa 90% amenifanya nimefika hapa nilipo leo. Kwa hiyo sema ni mtu wa muhimu sana katika list ya watu ambao siwezi kuamua kitu bila yeye kupitisha neno lake, ni yeye, na yeye ndo the top priority. Yani yeye ndo wa kwanza. Akisema yeye no ni no, akisema yeye ndio ni ndio.
Ndio.
Kwa hiyo ni mtu mzuri, sio mchoyo, sio mkorofi, yani hana roho dhaifu yani. Yani ana ubinadamu ndani yake. Kwa hiyo he's just a great person. Yeah.
Okay, katika upande wa mapenzi unamuweka, yani unamuweka
Ai!
Kwenye fungu gani?
kwenye fungu gani?
Asante.
Kwenye kwa sababu kuna ile kwamba umemsifia vyote, lakini kwenye haba unamuweka upande gani?
Kwenye fungu gani?
Yani kama ndo angekuwa ndo bwana mkubwa kwa mfano. Yani wewe angekuwa kwenye upande gani kwenye moyo wako?
Kwa mfano angekuwa boyfriend wangu angekuwa mtu mzuri tu naona. Yeah, kwa sababu tumeona mahusiano yake mengine, he's romantic. Hivyo, anajitoa.
He's romantic kumbe.
Anajitoa, anajua kumjali mpenzi wake hivyo.
Wewe umejuaje Zuchu?
Si tumeona mawifi zetu waliopita, tumewaona jamani.
Sasa
Mawifi zenu waliopita.
Wewe ndio umeingia katika sasa, unajua zaidi kwamba bwana yuko romantic. Bwana.
Mimi nadhani atakuwa tu romantic. Imagine hii ni ofisi yake na kumerembwa hivi. Si imagine kama ya mpenzi wake itakuwaje?
Kati ya Hamisa Mobetto, tunakuwekea Zari the Boss Lady, tunakuwekea.